Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR, vipindi ambavyo vinakwenda kwenye televisheni 7 kwa wakati mmoja.
Kapeti za aina zote, vitambaa vya meza, taulo, picha za ukutani, saa za ukutani, wallpaper na mapambo mengine mbalimbali.
Leo ni tarehe 3 mwezi huu wa 7, maonyesho yameingia siku yake ya 5, bado siku nyingine 4.
Wapo mkabala na Bakhresa. Karibu tukupambie nyumba yako.
Tunaye waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage ambaye yeye ndio mwenyeji wa maonyesho haya, kwa sababu TanTrade ambayo inaendesha maonyesho haya iko chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga 0717226274. Nyote mnakaribishwa.
Mheshimiwa Waziri, kwanza pole na hongereni kwanza kwa kufanikisha maonyesho mpaka hapa.
Asante sana, asante sana.
Labda mwelekeo wako unaonaje maonyesho ya mwaka huu?
Maonyesho ya mwaka huu kama tulivyotoa taarifa, kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, ni kwamba yameongezeka ubora wake.
Tangazo. Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF linapenda kuwakaribisha wananchi wote wanaotembelea maonyesho ya 40 ya kimataifa ya kibiashara kwenye banda lao namba 13, banda la NSSF.
Yameongezeka ubora wake na uona ongezeko la ubora moja kwa idadi ya nchi shiriki. Nchi shiriki tulikuwa na nchi 25 mwaka jana, leo tumepata nchi 30.
Huduma zinazotolewa kwenye banda lao ni pamoja na kutoa elimu juu ya mafao mbalimbali yatolewayo na NSSF, kutoa taarifa za michango ya wanachama, kuandika wanachama wapya na kuwapatia kadi zao, kutoa maelezo juu ya miradi mbalimbali pia na uuzaji wa nyumba za vituo milikishi na viwanja vya kuuzia.
Lakini ubora wa washiriki, watu wamekuja kwa dhati. Kwa mfano, tunao washiriki kutoka Ujerumani, wanayo kampuni yao ya Ferrosta. Kampuni ya Ferrosta imekuja imefungasha kabisa, imehama Ujerumani na kuja hapa. Kampuni ya Ferrosta ndio itatengeneza kiwanda cha mbolea Kilwa, kiwanda ambacho kitazalisha tani 3,800 kwa siku, tani 1,350,000 kwa mwaka. Mbolea ambayo itakuwa inaunganishwa mbolea ya gesi kutoka ile amonia itaunganishwa na ile ya Minjingu kutengeneza NPK fertilizer. Kwa hiyo wako wawekezaji mbalimbali, wako ambao wamekuja kutafuta nini fursa zilizoko hapa, wako ambao kwa mfano leo nimeshafika na kwenda kuzungumza na watu ambao wao wanatafuta fursa za kutengeneza viwanda. Yaani bidhaa waliokuja nazo wameshatambua rasilimali tulizonazo, raw materials, sasa wanakuja tuweze kuendelea. Lakini yako makampuni 650. Makampuni 650 yako umu kwenye mabanda, makampuni makubwa yale ya kutengeneza magari, yale ya kuuza bidhaa, yale ya kuuza bidhaa mbalimbali na madawa yamo hapa nchini. Lakini wako wajasiriamali na washiriki wadogo wadogo 2300. Hizo ni namba nzuri sana za watu ambao wameshiriki. Lakini hata biashara, wale wanaofanya biashara ya kuuza na kununua, watu wanakuja wananunua, wanakuja wananunua. Mimi naiona hiyo ni mtazamo chanya katika maonyesho yetu ya mwaka huu.
Asante sana. Basi watazamaji, kadri maonyesho yanavyozidi kwenda, kuna siku nitamtafuta tena waziri, tutakuwa tunazungumza naye mara kwa mara kadri tunavyokutana naye. Ni kuache uendelee na shughuli zako. Asante sana.
Asante, asante.
Nashukuru sana. Basi tunaendelea na Sabasaba na PPR. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR, na kama kawaida kila mwaka Pride Tanzania ni mmoja wa washiriki wakubwa sana ambao wanaleta bidhaa nzuri mno zinazofanya baadhi ya watu wengi wakiziona wajisikie kuvutika na kuja katika maonyesho ya Sabasaba. Mwaka huu pia Pride wameshiriki. Kuna ofisa wa Pride atatambulisha jina lake.
Kwa jina naitwa Peter James, ni meneja wa kanda wa Pride, kanda ya Dametro.
Hebu tueleze Peter James, Pride kwa mwaka huu mmetuletea nini kwenye Sabasaba hii?
Pride tumeboresha sana huduma zetu za kifedha, tumeongeza viwango vya mikopo, wigo wa viwango ambavyo tunavitoa katika kila mikopo. Vile vile pamoja na huduma ya mikopo ya vikundi ambayo imezoeleka, tuna mikopo ya mtu binafsi ambayo inapatikana katika matawi yetu yote 71 ambayo yako nchi nzima, yametapakaa nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Vile vile ningependa kuwajulisha wajasiriamali wote kwamba watapata taarifa za huduma zetu katika matawi yote ambayo yako nchi nzima, Tanzania bara na visiwani.
Na katika hizo huduma za mikopo ambazo mmeboresha, mna mkopo gani ambao mmeongeza? Nimesikia mkizungumzia huo mkopo binafsi.
Ni mkopo wa mtu binafsi. Sasa mtu hahitaji kujiunga kwenye vikundi ili kuweza kupata mkopo. Yeye mwenyewe tukiangalia biashara yake pamoja na vitu anavyoweka dhamana, anaweza kupata mikopo binafsi, na mikopo inapatikana katika matawi yote.
Na huo mkopo binafsi unaweza kuwa mpaka kiasi gani?
Unaanzia kiwango cha milioni 5 mpaka milioni 50.
Bwana, naomba nyamaza kwanza. Watazamaji, kikubwa ambacho Pride inafanya kama alivyoeleza, kumbe ina mkopo kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50. Kinachofanya baadhi ya Watanzania wanakuwa maskini ni kukosa mitaji. Sasa Pride iko hapa Sabasaba, njoo ueleze unafanya biashara gani, kama ina sifa unapewa mkopo wa milioni 50 na Pride ili uinuke na kuboresha maisha yako. Tuwaingize sasa ndani muweze mkashuhudie Pride wametuletea nini.
Kama mlivyosikia uongozi wa Pride hapo nje, sasa ndio nimeingia ndani. Banda la kwanza kabisa mnaliona ni la Anna Stanley wa Kariakoo na jirani yake yuko Apolinari Mushi wa Mianzini. Huyu jamani wa Arusha, huyu ni mzoefu wa siku nyingi na bidhaa zake nzuri zinafahamika. Lakini tukija kwako Anna Stanley wa Kariakoo, hebu tueleze kidogo umetuletea nini? Ongea tu nitakushikia.
Nimewaletea bidhaa za wamama, sana sana wamama, viatu, sendo za Kimasai, begi na vikoba na vikoi.
Hebu tueleze kidogo Pride imekutoa wapi na mpaka hapa ilipokufikisha.
Pride imenitoa mbali. Nilikuwa sina mtaji, nimeanza kupata mkopo kwao. Mkopo wa kwanza nilipata 200,000. Nimeanza na 200,000. Nimeenda hivyo mpaka sasa hivi naweza kupata kuanzia milioni 5 kuendelea.
Na hii thamani ya bidhaa zako mpaka zile ambazo umeziacha dukani, tukizungumza una kama thamani ya kiasi gani?
Na thamani kama milioni 30 kuendelea.
Hii ni habari kubwa kwenu mlioko nyumbani. Huyu mama mnaomuona hapa mbele yenu alianza na 200,000 tu, Pride ilimsaidia, sasa hivi ana milioni 30. Yaani ina maana kwamba kama una nia na kama umedhamiria, Pride inakubadilishia kabisa maisha yako. Apolinari, tutakuja kwako siku nyingine, lakini bidhaa zako nzuri. Watazamaji kama mnavyoona na Apolinari, hizi bidhaa za namna hii namna hii watu hawaogopi kuziuza.
Hapana, wanazipendelea sana, wanafurahia, maanake ni mali mpya na ni bidhaa mpya kwa kina mama, na kuna vitu vingi sana kama vioo tumetengeneza tofauti, kuna placemat kama hizi tumeweka na kwa ngozi nyuma. Kwa kuna vitu vipya tumeingia mwaka huu na vitu vipya sana kwa ajili ya kuboresha biashara.
Na kama unampenda mkeo utamnunulia zawadi. Sio mnapeleka tu zawadi za kizungu wakati zawadi za Kiafrika nzuri kabisa zipo katika banda la Pride. Kuna banda ili unamuona Mama Eda Malimsha wa Buguruni ana vikapu vizuri kabisa, na kuna mapambo ya kisasa ya Elini wa Kawiche wa Arusha. Unaweza mkaona na mpaka vinyago vimetoka Arusha. Fatuma Kidunda wa Kariakoo yeye ameleta mapambo mazuri mazuri wa kina mama na nguo zile mnazoziona, nguo nzuri sana. Na hapa Mwache Mwaruko wa Magomeni yeye ana mashati mazuri sana ya vitenge na vikoi ambavyo vimetengenezwa vizuri sana, vile vikoi mnaweza mkaviona pale, pamoja na mapambo mbalimbali kama ya vinyago. Watazamaji, na baada ya kutembelea wajasiriamali wa Pride, nimemtafuta mwenyekiti wa Pride Profesa William Lyakurwa. Atatueleza kidogo tu kwa kuanzia. Kwanza hebu tueleze kidogo kuhusu ushiriki wa Pride kwenye maonyesho ya biashara ya mwaka huu.
Pascal, nashukuru kwa swali lako. Sisi kwa kawaida kama Pride tunajitahidi kwa kila njia kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu wote wanapata nafasi ya kushiriki katika maonyesho ya Saba Saba. Hapo ndio njia yenyewe tu tunaweza kuwaonyesha. Hatuwezi kuwaonyesha mahali pengine popote. Ni wadogo wadogo hawa, sio wakubwa ambao wanaweza kuonekana kila mahali. Sasa kwa udogo wao, banda letu ni kubwa kidogo, linaweza kuwaweka wengi kwa pamoja kutoka Bukoba, Masasi, Dar es Salaam, Arusha na penginepo, ili watu kwanza wawajue, ya pili waweze kujua kwamba ni bidhaa gani ambazo hawa wajasiriamali wadogo wadogo wanashughulika nazo katika kuendeleza maisha yao.
Asante. Na labda sasa tuzungumze kidogo kwa kifupi tu kuhusu historia ya Pride. Mna lipi la kutueleza?
Asante sana Pascal. Historia ya Pride inatokana na msisimuko uliotokea katika miaka ya 90 iliyolenga hasa hasa alilokuwa amefanya Profesa Mohamed Yunus na benki yake Grameen Bank ya Bangladesh. Ilionyesha kwamba wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawana dhamana yoyote wanakopeshwa na wana uwezo wa kulipa. Kutokana na hilo, kulikuwa na tuseme NGO moja ya Marekani iliyochukua njia ile ile ya Yunus ili kuweza kuleta utaalamu uliopatikana kutoka Bangladesh uja Afrika. Ukaanza Afrika ya Magharibi, wakawa umefanikiwa, ndio ukatoka ukaja huku kuanzia Kenya. Na kutoka Kenya ndio sasa wakaona kwamba Njia nyingine kusambaza hali hii ya kuweza kuwafikia wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawana dhamana ni kuweza kuja Tanzania. Ndio hapo mwanzo akaja mtaalamu aliyekuwa anafanya kazi sasa kwenye Pride Africa ambaye ni NGO ya Marekani kuja kusaidia kuanzisha Pride Tanzania. Sasa kuanzisha Pride Tanzania, huwezi kuanzisha Pride Tanzania hivi hivi, lazima uwe na wafadhili. Sasa ikatokea kwa wakati huo mfadhili aliyepatikana alikuwa NORAD. NORAD ilipatikana kufadhili uanzishwaji wa Pride Tanzania hapa Tanzania. Sasa kwa wafadhili hao, mfadhili huyo ilibidi naye ahakikishiwe kwamba kweli kuna watu ambao wanaweza wakaendeleza azma hii ya kuwakopesha watu wadogo wadogo ambao hawana dhamana ya aina yote, na wakaweza kuendeleza ili baada ya ufadhili kumalizika waweze kuendelea wenyewe. Ndio wakawatafutwa watu wanaitwa guarantors. Guarantors. Na guarantors sio wafadhili, ni guarantor wa kugaranti uanzishwaji wa Pride Tanzania. Na hasa hasa jukumu lao la hao guarantors ni kuhakikisha kwamba ile azma ya kuanzisha Pride Tanzania inaendelea katika kuwakopesha watu wa kima cha chini kabisa waweze kuendelea, na vile vile iwapo itatokea kwamba Pride Tanzania itakuwa haipo, basi wamegaranti kwa kiasi fulani, ambayo garanti yao kwa kweli ni kima kidogo sana cha shilingi 20,000. Basi ndio garanti yao. Pascal, nafikiri ndio hapa. Sijui nieleze wapi tena unavyotaka niendelee.
Panatosha hapo, panatosha. Mimi nitakachofanya watazamaji, kwa vile Profesa William Lyakurwa ndio mwenyekiti wa sasa wa Pride, tutaendelea kumtafuta na tutampata na atakuja kutembelea kabisa banda na kuwatembelea wajasiriamali wa Pride, na tutazungumza mengi zaidi pale utakapokuja. Asante sana.
Asante sana.
Na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Saba Saba na PPR kwa siku hii ya leo, siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi huu wa 7 wa maonyesho ya Saba Saba. Kama kawaida, naendelea kusisitiza PPR kwa mwaka huu inatoa huduma kwa jamii. Kipindi cha Saba Saba na PPR ni bure. Wale mnaotaka kutokea kwenye Saba Saba na PPR au kuitumia hiyo bure ya Saba Saba na PPR, piga 084 0784 270 403. Pascal Mayalla, Saba Saba na PPR. Asanteni na kwaherini. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi huu wa 7 mwaka 2016, maonyesho ya Saba Saba yameingia siku yake ya 5, zimebaki siku 4 tu. Yaani ina maana zimebaki siku 4 tu, tarehe 8 ndio mwisho wa maonyesho. Naitwa Pascal Mayalla nikiwakaribisha katika mfululizo wa vipindi vya Saba Saba na PPR, vipindi ambavyo vinaonekana kwenye televisheni 7 mbalimbali kwa kila siku. Na kama kawaida maonyesho yamezidi kupamba moto, watu ni wengi sana wanaokuja hapa ndani, na kila siku maonyesho yanatembelewa na mgeni mmoja ama mwingine. Na leo miongoni mwa wageni Nitaonyesha ni mgeni gani amekuja kabla hatujafikia mwisho wa kipindi. Karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR, na kama kawaida kila mwaka Pride Tanzania ni mmoja wa washiriki wakubwa sana ambao wanaleta bidhaa nzuri mno zinazofanya baadhi ya watu wengi wakiziona wajisikie kuvutika na kuja katika maonyesho ya Sabasaba. Mwaka huu pia Pride wameshiriki. Kuna ofisa wa Pride atatambulisha jina lake.
Kwa jina naitwa Peter James, ni meneja wa kanda wa Pride, kanda ya Dametro.
Hebu tueleze Peter James, Pride kwa mwaka huu mmetuletea nini kwenye Sabasaba hii?
Pride tumeboresha sana huduma zetu za kifedha. Tumeongeza viwango vya mikopo, wigo wa viwango ambavyo tunavitoa katika kila mikopo. Vile vile pamoja na huduma ya mikopo ya vikundi ambayo imezoeleka, tuna mikopo ya mtu binafsi ambayo inapatikana katika matawi yetu yote 71 ambayo yako nchi nzima, yametapakaa nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Vile vile ningependa kuwajulisha wajasiriamali wote kwamba watapata taarifa za huduma zetu katika matawi yote ambayo yako nchi nzima, Tanzania bara na visiwani.
Na katika hizo huduma za mikopo ambazo mmeboresha, mna mkopo gani ambao mmeongeza? Nimesikia mkizungumzia huo mkopo binafsi.
Ni mkopo wa mtu binafsi. Sasa mtu hahitaji kujiunga kwenye vikundi ili kuweza kupata mkopo. Yeye mwenyewe tukiangalia biashara yake pamoja na vitu anavyoweka dhamana, anaweza kupata mikopo binafsi, na mikopo inapatikana katika matawi yote.
Na huo mkopo binafsi unaweza kuwa mpaka kiasi gani?
Unaanzia kiwango cha milioni 5 mpaka milioni 50.
Bwana, naomba nyamaza kwanza. Watazamaji, kikubwa ambacho Pride inafanya kama alivyoeleza, kumbe ina mkopo kuanzia milioni 5 mpaka milioni 50. Kinachofanya baadhi ya Watanzania wanakuwa maskini ni kukosa mitaji. Sasa Pride iko hapa Sabasaba, njoo ueleze unafanya biashara gani, kama ina sifa unapewa mkopo wa milioni 50 na Pride ili uinuke na kuboresha maisha yako. Tuwaingize sasa ndani muweze mkashuhudie Pride wametuletea nini. Agustino Milanzi wa Temeke, watu wanafikiriaga kwamba Pride ni wanaume tu, wanawake tu. Agustino, wewe ni mtu wa Pride na ni mwanaume.
Mtu wa Pride ni wanaume ya.
Inakuwaje watu wanadhani Pride ni wanawake tu?
Hiyo ni upeo wa mtu tu, lakini Pride ni wanaume wapo.
Pia wanaume wapo.
Yeah.
Na hapa kwenye banda lako unaona vitu vizuri vizuri kama hivyo vikoi. Vikoi umevitengeneza wenyewe hivi ama umenunua vikoi vilivyotengenezwa ukaja kushona?
Hivi ni wenyewe. Alafu tunashona.
Umetengeneza mwenyewe.
Yeah.
Yaani unatengeneza tangu kikoi.
Tunatengeneza kikoi mpaka kushona.
Pride imekusaidiaje?
Pride imenisaidia na nufaika na Pride. Na sitotoka Pride.
Imekutoa wapi mpaka hapa ulipo?
Imenitoa mbali sana mpaka kufikia hapa nilipo, kwa sababu nilikuwa mtu wa kawaida tu, fundi wa kawaida, kwa sababu natengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo mpaka hapa nilipo naona mtaji wangu kidogo unaenda vizuri.
Kazi nzuri ya Pride. Hapa unaweza ukaona Priscilla William wa Arusha. Priscilla, watazamaji, ni lazima nikubali vitu vizuri sana. Priscilla, umeleta nini kwenye banda la Pride?
Kwenye banda la Pride nimeleta necklace ambayo ni new design, nimeleta na scarf ambayo unaweza ukaitumia kama necklace na ukaitumia kama kuzuia baridi pia.
Unaweza ukavaa na watu wakaona, ili watu waje wazinunue hizo scarf.
Unatumia hivi kama necklace. Kwa hiyo ukivaa hamna haja ya kuvaa necklace tena, inatosha. Kwa ukiwa na baridi unavaa, ukiwa na joto unavaa pia. Ni kitu ambacho hakizuii, yani.
Pride imekusaidiaje?
Naipenda kwanza sana Pride. Pride imenisaidia, imeniwezesha kunipa mkopo kwa masharti nafuu, na Pride imeniwezesha mimi kuja Sabasaba. Kwa sababu Pride inatusaidia kulipa banda, tunakaa banda bure. Imetusaidia vitu vingi sana Pride. Kwa mfano kuna watu wengine wanapewa mabanda kwa pesa nyingi, lakini mimi nimekuja hapa bure. Nimekuta banda limeandaliwa, nimekuta nimewekewa meza, nimepewa t-shirt ya Pride bure. Kwa kweli naipa big up Pride.
Safi sana. Yaani Pride inafanya kazi nzuri. Yaani inawapa mkopo wajasiriamali, inawafundisha namna ya kufanya ujasiriamali, kutengeneza vitu, inakuongoza namna ya kupata masoko, inakuleta Sabasaba, inakulipia banda bure.
Na hata hizo fulana sijauliza labda wamelipishwa ama wamepewa bure, huwezi jua. Bure. Ai bwana Mungu, hizi taasisi kama Pride nchi nyingine kama Malaysia hata China ndio taasisi ambazo zinasaidiwa na serikali, kwa sababu zinawasaidia watu ambao hawana uwezo, zinawajengea uwezo na kuwapa nguvu mpaka wanasimama kama mnavyowaona. Ila pia vitu vyako vizuri vizuri. Doi bwana, kuna vitu vingine unaweza ukapeleka nyumbani baada ya kufurahi kawa kesi, umevipatia wapi? Asante sana. Janet Mwanga wa Temeke, mnaweza mkaona vitu vyake Mwiga. Janet Mwiga wa Temeke, mnaweza mkaona vitu vyake vizuri vizuri sana. Hali kadhalika Kesia Daudi wa Mianzini na mapambo mazuri mazuri ya kina mama pamoja na picha nzuri nzuri kabisa unaweza kaona kwenye banda hili la Pride.
Kwa majina naitwa Ameni Rabilema.
Amin Rabilema, umetuletea nini kwenye banda la Pride?
Kwenye banda la Pride nimeleta urembo, nimeletea kina mama mikoba, nimeletea hata kina baba mashati na mikanda.
Pride imekusaidiaje?
Pride imenisaidia kwa kiasi fulani kwa sababu Pride ndo wameniwezesha mimi kuwa hapa leo. Na wananisapoti kwenye mikopo, napotaka kufanya biashara zangu wananisaidia. Yeah.
Haya, mambo mazuri ya Pride. Filomena Kivuyo wa Mianzini, na pale mbele kuna Rose Mushi. Huyo Filomena ameleta pia mapambo, vifaa vya mapambo na urembo, lakini urembo mwingi sana tumeshaona tangu mwanzo. Filomena, umetuletea nini vingine ukiachilia haya mapambo?
Vitu vingi sana vimekuwa vya wanawake tu, lakini leo nimejaribu kuleta kitu kingine cha tofauti kwa ajili ya wanaume. Mimi nimeleta tai kwa ajili ya wanaume, sababu wanaume wakija hapo wanalalamika vitu ni vya wanawake tu. Hii ni kwa ajili ya wanaume. Hii ufui, hii upigi pasi, haina shida kwa saa ya kufunga. Naona kama nikijaribu inakurahisishia kwa ajili ya kwenda na.
Mtazamaji, nimependeza sijapendeza? I say, tai nzuri sana tena, tai ni ya shanga. Safi kabisa. Mlipata wapi mawazo ya ubunifu namna hii?
Mimi ni creative still kwa sababu ni nature. Mimi ni Masai, kwa hiyo ni artist, lakini pia iko kwenye damu na pia kwenye kusoma.
Na Pride imekusaidiaje?
Pride imenisaidia kukuza biashara yangu, lakini pia kuitangaza biashara yangu kwa njia ya maonyesho. Wamenisaidia pia, nimetangaza biashara yangu sana nchi za nje na hapa pia Tanzania.
Safi. Wewe binti wa Kimasai unaruhusiwa kufanya biashara kwa sababu Wamasai ni moja ya yale makabila yenye ukabila kweli kweli na kufuata mila na desturi za Kimasai.
Kwa sababu ya wazazi wangu wamenisababisha mimi niweze kufanya biashara.
Na mwanamke wa Kimasai ukishaweza kufanya biashara hivi, una biashara kubwa kama namna hii, zikija zile hoja isije kawa sasa unakuwa jeuri, hata ishu ya kuolewa inakuja kuwa ishu, kwa sababu sitaki simtegemee tena mwanaume.
Hapana, hapana kabisa.
Unaweza ukafanya biashara.
Elimu inakusababisha uwe more improved.
Asante sana. Safi kabisa.
Karibu.
Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR kwenye banda hili la Pride, na kila siku tukija kwenye banda la Pride, baada ya kumaliza kuzungumza na wajasiriamali wa Pride, nitakuwa nazungumza kidogo na mwenyekiti wa Pride Profesa William Lyakurwa akizungumzia mambo mbalimbali ya Pride. Kwa mwenyekiti wa Pride Profesa William Lyakurwa, karibu sana kwenye Sabasaba hii.
Asante sana Pascal.
Labda kwa kuanzia, umetembelea kidogo banda la Pride Sabasaba hii, umeonaje wajasiriamali wenu na mambo yalivyo ndani ya banda hili?
Asante sana. Nimezunguka banda lote la Pride tangu mwanzo mpaka mwisho. Nimekutana na wajasiriamali wengi, lakini walionifurahisha zaidi na wale wajasiriamali wadogo wadogo ambao walianzia na mkopo wa shilingi 50,000. 50 tu. Leo wameniambia pale kwamba wamefikia kiasi cha shilingi milioni 5. Mmoja kati yao amesema nimefikia kiasi cha shilingi milioni 11. Ameweza kusomesha watoto wake wote watatu mpaka degree, wengine wako sekondari. Ameweza kujenga nyumba 2 za kuishi. Mama mmoja alinifurahisha zaidi vile vile, aliniambia yeye ni mjane, alikuwa mama wa nyumbani, mama nyumbani kabisa. Ikabidi sasa alipobaki mwenyewe, ikabidi atafute jinsi ya kujikimu maisha, kuendeleza yeye na watoto wake.
Akaenda Pride, akaanza na mtaji wa shilingi 50,000. Leo yule mama mwenyewe ana biashara mwenyewe inayofika kiasi cha shilingi milioni 3. Ameweza kusomesha watoto wake wote wako shule, na yeye ameanza kujenga nyumba yake yeye mwenyewe. Kwa kweli katika hali hiyo unaweza kusema kwamba Pride inafanya jambo kubwa kuendeleza maisha ya watu wa kima cha chini, cha chini sana, cha chini sana, na kuwawezesha kutoka kwenye umaskini na kufikia katika hali ambayo wanaweza kujiendeleza wenyewe. Dada mmoja nilimkuta anatengeneza viatu, akaniambia yeye ananunua ngozi pote inapopatikana, anakuja anatengeneza viatu, alafu viatu vile amepata wateja wa kununua, anauza kwenye maduka makubwa makubwa. Sasa ameingia kutengeneza viatu vya jeshi kutokana na mtaji wa Pride. Ameanza miaka 3 iliyopita na shilingi 50,000 yeye na mumewe. Leo wana mtaji wa kutoka Pride wa shilingi milioni 5 na wanaendelea. Sasa ukiona kwamba nchi hii tunataka kwanza kuondoa maskini, ya pili kujiweka katika hali ya nchi yenye viwanda kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, Rais, viwanda vinaanza na kusindika mali ya kutoka kwenye mifugo au mashambani. Sasa hii ni testimony moja kubwa ambayo huyu mama na mumewe wameanza kununua ngozi kutoka huko wanakotoka, wakatengeneza viatu, wanauza viatu vya kila aina. Sasa wameingia kutengeneza viatu vya kwenye majeshi yetu kwa mtaji ule ule. Ni jambo linafurahisha sana sana sana.
Na kufikia hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Sabasaba na PPR kwa siku hii ya leo ya tarehe 4 mwezi huu wa 7, zikiwa zimebaki siku 4 tu Sabasaba imalizike. Ukiingia tu namna ya kutuona sisi watu wa Sabasaba na PPR, ukiingia tu ndani ya lango kuu la viwanja vya Sabasaba hapa Kilwa Road, utaona haya mabango mawili yameandikwa PPR kwenye lile jengo la mfano wa shilingi 5. Tunakuambia kabisa kwamba sisi watu wa PPR unarekodiwa leo, unatokea leo leo. Humu ndani television ziko nyingi. Ziko television nyingine unarekodiwa leo, unatokea kesho, nyingine hata kesho kutwa. Sisi PPR tukikurekodi leo asubuhi, mchana, jioni, unatokea leo leo usiku kwenye hizo TV. Na tunaruka katika TV za TBC, ITV, Star TV, Clouds TV, Channel 10, na mara moja moja tunaruka pia na ZBC ya kule Zanzibar. Na hesabu zikienda vizuri tutaruka na Azam pamoja na TV1. Na kingine kizuri kuhusu sisi PPR, gharama zetu za kutangazia ni gharama nafuu sana. Yaani sisi hatuna bei, yani tumekata bei. Tunatangaza bure. Unachotakiwa kufanya wewe mtazamaji au unataka kushiriki au unataka kutokea kwenye Sabasaba na PPR, TV zote ziko humu ndani. Unakwenda kwenye zile TV zenyewe, unalipia pale muda unaotaka, unakuja unatuambia sisi nimeshalipa TBC au nimeshalipa ITV au nimeshalipa Star TV au nimeshalipa Airtime Channel 10. Sisi tunakutengenezea kipindi bure. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi cha mwisho cha Sabasaba na PPR. Leo ikiwa ndio tarehe 7 mwezi huu wa 7, siku ya Sabasaba, Leo ni siku ya sikukuu, mnaweza mkaona jinsi watu walivyo wengi sana hapa ndani ya viwanja vya maonyesho, na kusema kweli watu wamevaa vizuri, wamependeza. Hata mimi mnavyoniona, si mnaniona bwana, nimeteremka zangu Manzese. Ukiona suti za dukani ghali bwana, nenda Manzese, kuna suti nzuri kama hii, unaweza usiamini, lakini ndio mambo yenyewe. Lakini pia watu wamependeza, haswa dada zetu na mama zetu. Ila kuna wengine afadhali, sikukuu ya Idi imepita, yani mwezi mtukufu, vinginevyo kwa baadhi ya mivao ya humu ndani watu wangeweza kuharibu saumu zao. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni tuwe nami katika kipindi hiki cha mwisho. Leo tunawatembeza katika mabanda machache muhimu, lakini sehemu kubwa ya kipindi hiki tutakuwa nazungumza na baadhi ya watu mbalimbali ama kuwaletea hoja nyinyi mbalimbali muhimu kitaifa. Karibuni. Tunaendelea na kipindi chetu cha Saba Saba na PPR, na kwa vile leo ndio tarehe 6 na kesho ndio kilele, nimerudi tena kwenye banda la Pride kwa mara ya mwisho, na leo nitazungumza kidogo na wajasiriamali wa Pride, lakini pia nitazungumza sana na mwenyekiti wa Pride Profesa William Lyakurwa. Kwa kuanzia, kuna ofisa wa Pride atanitambulisha jina lake.
Jina langu mimi naitwa Ruth Urasa, ni meneja wa Pride kanda ya Pwani.
Ruth Urasa, tueleze kidogo, mmeshiriki siku zote za maonyesho mpaka leo, mwitikio ukoje kwenye banda la Pride?
Mwitikio kwa kweli tunaona ni mzuri, watu wengi wanakuja, wanatutembelea, tunawaelezea kuhusu huduma tunazozitoa katika shirika letu la Pride Tanzania, na wengi wamepita hata kwa wateja wetu kuweza kuwaungisha kwa kununua vitu mbalimbali ambavyo wamevileta katika maonyesho ya 40 Saba Saba.
Basi watazamaji, twendeni niwaingize kwenye banda la Pride mkaone mambo mazuri ambayo watu wa Pride wameyaleta na mambo mazuri ambayo Pride inayafanya. Karibuni. Kuna Fatuma Kilusu, huyu ni wa Same. Fatuma, tuambie umetuletea nini?
Hapa nimelete mchaichai,
Nitakushikia tu, mimi nitakushikia. Umeshika tu vifaa vyako.
nimelete mchaichai mixi ambao unapatikana Same, vitu vya asili ambavyo havina kemikali. Pia nimelete tangawizi ambayo haina shida. Nimelete mdalasini, pia nimelete mchicha nafaka, pia nimelete unga wa lishe, nimelete na mronge na asali wa nyuki wadogo ambao huwa wanapatikana Same.
Hebu tuambie, hii asali ya nyuki wadogo nyingi namna hiyo unaipata wapi?
Naipata Same Kisiwani.
Yaani asali ya nyuki wadogo inasemekana kwamba nyuki wanakaa kwenye mapango ama kwenye miti. Yaani umeipataje pataje? Kwa sababu ni asali ngumu kupatikanika.
Ni kweli tunaipata kwa ajili ya kuwatumia wale nyuki wadogo kwa ajili ya kuzalisha.
Kwa hiyo mnawafuga sasa, mnatengeneza.
Tunafuga alafu tunatengeneza.
Sawa. Pride imekusaidiaje?
Pride Tanzania kwa kweli imenisaidia. Kwanza imeniwezesha mkopo, na pili imejali bidhaa zangu ambazo tunazitengeneza kuweza kuzifikisha sokoni, na kweli tumezileta hapa sokoni, zinapendeza, watu wamezipenda na tunaweza kutangaza. Kwa hiyo shirika kama la Pride tunashukuru. Kwanza kuniwezesha kimtaji, pili limeweza kuniwezesha kufikisha soko. Kwa kweli sijawahi kuona shirika kama hili ambalo linaweza kupeleka bidhaa zako zikafika sokoni. Kwa hiyo limeweza kutuwezesha. Kwa hiyo itanibadilisha mimi na familia yangu, na pia itakuwa inajali kaya, kwa sababu nikipata mimi tayari na familia imefaidika. Na pia shirika kama Pride tunaliombea vizuri, kwa sababu limeweza kuwafikisha wajasiriamali soko. Tusingeweza kufika mahali kama hapa bila kupitia Pride.
Ndani ya banda la Pride kuna Generosa Mutayoba wa Kirumba. Unaweza ukaona ameleta bidhaa nyingi nyingi za tiba asili. Alafu Sheni Mgalula wa Magomeni naye pia na bidhaa za dawa mbalimbali unazoziona za tiba asili zinazotumia mitishamba, lakini imetengenezwa kiasili kabisa, dawa ya kiuno, dawa ya kuondoa mafuta, malaria sugu, fangasi, vidonda vya tumbo na magonjwa mengine mbalimbali. Tulie Muze wa Buguruni, yeye ana bidhaa za chakula zimefungashwa vizuri kabisa. Mnaweza mkaona mpaka kuna ufuta fulani mzuri mzuri hata kwa kutazama. Na hapa kuna Harriet Itenda wa Tabora, yeye ana bidhaa za asali.
Nashukuru Pride wametuwezesha zaidi. Nimeongeza bidhaa, nimeweka cinnamon ambayo ni mdalasini wa kusaga, tangawizi nimesaga pia, nimeongeza bidhaa kwa mwaka huu. Na pia nimeona niongeze vitu vingine ambavyo najua vinahitajika kwa wanadamu. Nimetengeneza ufuta, nimetengeneza kashata za ufuta, ndio hizi ambazo nimepaki kama hapa hivi. Paki hizi hapa na huu hapa mdalasini. Naomba nipe hiyo hapo Arabu. Ile ya mwisho. Hii hapa ndio mdalasini ambayo ni bidhaa ambazo nimeziongeza kwa mwaka huu.
Katika vitu nilivyokuwa navyo. Mwanzo nilikuwa na hizi pilipili ambazo natengeneza, wengine wananunua za dabaga, mimi ni fresh kabisa kutoka shamba. Nimeitengeneza, nimekuja kuuza. Sijaweka additive yoyote. Nilichotengeneza ni pilipili, chumvi kidogo na maji ambayo nimetengenezea. Na hii inaweza ikakaa hata mwaka mzima na nusu bila kuharibika. Tunaweza tukaitumia. Labda bidhaa zingine ambazo
Labda usiende bidhaa zote, Pride imekusaidiaje?
kwa kweli Pride imenisaidia sana katika institutions ambazo zinasaidia kutoa mikopo. Mimi sijaenda kwenye institution nyingine. Ni Pride pekee kutoka mwaka 98 mpaka leo. Niko na Pride hapa.
Ilikutoa wapi na sasa hivi uko wapi?
Imenitoa kwenye mkopo wa shilingi 50,000. Sasa hivi niko kwenye milioni 5. Nashukuru sana Pride kwa kweli. Na sitaweza kwenda kwenye institution nyingine yoyote. Ni Pride na masharti yao kwangu mimi naona ni nafuu kuliko ya benki zingine.
Asante. Hebu turudi kwenye ule ufuta. Lete tu ufuta. Huu ufuta, watazamaji mnajua watoto wadogo zamani, akija mgeni alafu amewekewa soda, kumbe soda kwenye nyumba zetu za zamani, soda mpaka akija mgeni, sio watu wanaamua tu wanakunywa soda. Sasa mtoto akiwa na hamu ya soda anakwenda kwa yule mgeni na kumwambia soda, eti mgeni, eti hiyo itakuwa tamu hiyo. Hiyo tamu hiyo. Ili mgeni amuonjeshe. Mama, hizi ufuta zinaweza zikawa tamu hizi kweli?
Nitamu nikuonyeshe.
Naomba nionje.
Hebu naomba.
Jamani, hairuhusiwi kuongea na chakula mdomoni. Wale mnaokuja Sabasaba, hata kama hamjapanga kuingia banda la Pride kwa ajili ya huu ufuta, ingieni tu Pride. Tausi Makaka kutoka Tabora, yeye ameleta asali, mnaweza mkaona. Na Tabora zamani walikuwa ndio mabingwa wa asali, na upande huku na Asha Kitongoroto wa Tanga. Huyu mzoefu. Asha, sitaongea na wewe mzoefu, tunakujua unafahamika. Labda mama wa Tabora, tueleze kidogo umetuletea nini?
Mimi ninaitwa Tausi Makaka, nimetoka mkoa wa Tabora, nimeleta asali. Kuna ntalali, matunda asili ya Tabora, kuna asali ya nyuki wakubwa, nyuki wadogo, kuna karanga tunaziita ntwili, kuna mlenda ambao tunaita nswalu, kuna uyoga mkavu, tuna rozela ambazo tunalima wenyewe, tuna nsansa na pia tuna uyoga kutoka Tabora.
Kati ya hizi uyoga za Tabora, haujaleta uyoga unaitwa unsholele.
Au nsolele sina. Nina uhima na utoa unkukwe na upalala. Kwa nsolele sikupata.
Bwana asante. Asante sana.
Ndio.
Pride imekusaidiaje
Pride imenisaidia kuweza kuniwezesha kunipa mtaji. Ni mkopaji toka Pride imeanza 1900 kama 2000 nilikuwa mwanachama. Nimejiunga mpaka sasa hivi.
mpaka sasa? Na inaendelea kukukopesha na inakujengea uwezo na unaleta vitu vizuri.
Na inaendelea kunikopesha na inanijengea uwezo na nimeweza kufaidika, ndio. Kwa sababu nimeweza kusomesha watoto, pia nimeweza kujenga. Sasa hivi nina kibanda changu kutokana na mikopo niliyopata na ujasiriamali ambao ninaufanya sasa hivi.
Hongera sana. Yaani kwa wewe ni mama unasomesha na mpaka una nyumba.
Na ni mlea peke kwa sababu sina mume. Ndio.
Jamani, hongera sana.
Asante.
Wako wanawake wengi ambao wao ni walea peke. Yaani kuolewa ni bahati na kupata mtoto ni majaliwa. Kuna wanawake wengi wanapenda waolewe, waoaji hawajatokea, ama kwa mambo mengine yote ya kidunia, ama Mwenyezi Mungu, mzazi mmoja ameitwa, yule aliyobaki anajiona kama sasa hawezi maisha bila kuolewa au bila nyumba. Pride inakuwezesha wewe mwanamke popote ulipo, hata kama uko peke yako, una hivi una vile, nenda Pride inakujengea uwezo, inakupa mkopo, inakupa msingi. Na wakina mama kama sasa hivi wana nyumba. Sasa mama ikitokea baba bado unalipa, akaomba kuoe uhamie kwake na wewe una kwako, itakuwaje tena?
Hapana, kwa sasa hivi nimebakia nalea wajukuu.
Kwa hiyo inawezekana Pride inakupa kiburi pia, yani kwamba hata akitokea mwanaume hapa sina time, nikafuate nini kwa mwanaume?
Hainipi kiburi. Hainipi kiburi. Ila ule uwezo tu kukaa sasa hivi na kuolewa sintoweza, kwa sababu yule mume atanibana sana na umri ndio nao huu. Lakini sasa hivi mimi
Kwa hiyo ina maana pia wanawake mkijengewa uwezo vizuri, pia mwanaume anakuwa na mpango.
hapana, mpango nao, kwa sababu kawaida ya mwanaume ni mwanamke ubavuni kwake.
Sawa.
Kwa hiyo uwezo wa kuolewa nao, lakini kwa sasa hivi naona kwamba nikae nilee wajukuu.
Na kwa sababu una uwezo, ungekuwa huna uwezo usingebidi tu usubiri atokee mtu mwingine akuoe mama.
Pamoja na hivyo ningelima tu.
Inshallah. Shukrani sana jamani, hongera.
Haya, asante.
Niko kwenye banda hili la Mohamed Kasa kutoka Bukoba. Hapa jamani, Ilikuwa enzi zile, ilikuwa JK kila akija Sabasaba JK lazima apite banda la Pride na lazima ale senene. Bwana, umetuletea nini?
Bwana mtangazaji, nimeleta nimeboresha zaidi baada ya miaka 5 kutoshiriki. Naitwa Mohamed, lakini jina la biashara Super Senene. Nimeleta senene sampuli 4: senene ya asilia, senene ya kukanga kwa mafuta, mafuta yasiyokuwa na sumu, free cholesterol, na senene ya kuweka pilipili kidogo ukajionea. Alafu nimeleta mambo yote ya kiutamaduni ya kifungashio, kuonekana kwamba mtu anachokila akijue, kikiwa mbichi inafanana hivi na kikaangwa inakuwa inapendeza namna hii.
Pride imekusaidiaje?
Ndio. Pride imenisaidia vitu vingi sana. Kwanza kitu kumiliki hela ilikuwa kwanza kushida, ikanifundisha kumiliki kitu hela na kuweza kuitumia kwa vitu husika. Alafu pale pale kumpiga mtaji na kuwa na machungu kurejesha mtaji, usije kulinga na mtaji wa Pride kwa sababu amekusaidia urejeshe ili upande. Na nimepanda kweli. Na degree 3 kwa watoto wangu wamepata, na diploma 2. Mtoto wa mwisho mtoto wa kike yuko IFM mwaka wa pili. Mtoto wa mwisho wa damu yuko CBE mwaka wa kwanza.
Una watoto wangapi jumla?
9. Sina mtoto ambaye hakwenda shule.
Bwana ndio jamaa aliposema watoto 9 nikafurahi kidogo, kwa sababu
Na wote wamelelewa kikisasa, wote wamelelewa kikisasa, wote wana education. Sina mtoto wa form 4, wote wana diploma, degree, diploma, degree.
ni hizi senene na Pride
Ni Pride na senene. Sina biashara nyingine, ni Pride na senene. Alafu kuna waliosoma government school na private school kwa hela.
umesomesha kwa hela. Bwana msifanye masiara. Lakini jamani, mambo mengine kuhusu senene, kuna siku niliwaambia siku moja, makabila ya Tanzania kuna baadhi ya makabila tunatofautiana kidogo kiakili. Mimi nimesoma na jamaa wa Bukoba. Hawa jamaa wana akili vibaya sana. Ukikutana nao darasani kila siku, jamaa wa Bukoba na Moshi, yani Wahaya na Wachaga wanatisha darasani. Sasa unajiuliza wana akili zinatoka wapi? Huwezi jua, hamna utafiti uliofanywa kwa nini wengine wana akili na kwa nini mikoa mingine watu hawana akili sana. Mimi sio mtafiti, lakini huwezi jua, inawezekana ni vitu kama hivi. Kuna wakati ulisema hata wadada wa Bukoba watu wanakimbilia kwa sababu ya mambo kama haya.
Acha hiyo. Mimi mwenyewe hapa ni mtu mzima, miaka 62 mzee. Lakini akili inafanya kama mtoto miaka 18. Kitu gani senene na vyakula vingine vyote vya Kibukoba. Ni akili changanuzi. Unabaki na sasa hivi bado na focus sana. Angalia nauza hapa, walishanitambua hata nje. Natuma senene Canada, natuma senene USA, Texas natuma senene. Wanatumia hela kwenye Western Union money.
Bwana, Pride imefanya mambo makubwa sana kwa hawa watu. Mnaweza mkaona senene pia hapo kwa Amidu Kasim Ishegize wa Bukoba. Senene vile vile. Senene kwa senene hizi ni sio senene sasa. Hizi ni dagaa kwa Neema Aikaeli wa Geita. Neema ana dagaa wengi wengi, na wale mabingwa wetu wa banda la Pride, Bora Lemi wa Singida yupo. Na Bora, nilikuwa nisiongee na wewe kwa sababu wewe tayari ni mzoefu. Watazamaji, huyu Bora Lemi kila mwaka anabadilika. Hamna hata mwaka mmoja utakuja kwenye banda lake ukute mambo ni yale yale. Sasa hivi anazidi kubadilika. Bora, hebu tueleze kidogo, umetuletea nini safari hii?
Bidhaa zangu ni zile zile, lakini nimeboresha zaidi. Na hata ukitizama mtangazaji, bidhaa hizi hata ukikuta supermarket unaona ni nzuri. Vifungashio tumekuwa tukiboresha kila mwaka. Tuna asali aina tofauti tofauti. Tuna yenye nyeusi ambayo inatumia na ni maua ya milonge, na tuna hii nyeupe ambayo inatumia maua ya sunflower. Kwa hiyo tumeboresha. Tuna mafuta mazuri, tuna masega. Karibuni sana ili muweze kununua na hata mpate mafuta kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Tunawakaribisha wote. Wahini wakati bidhaa iko mpya na fresh. Msinunue maua ambayo, mafuta ambayo yamechakachuliwa.
Pride imekusaidiaje?
Kama kawaida, ndio maana niko hapa. Si unaona hata hapa nimesema bwana. Zao langu la nyuki kupitia Pride nimeweza kufanya vizuri zaidi. Ninafurahishwa mno. Kwa kweli nimefurahishwa mno. Na hata wenyewe wameahidi kuniongezea mizinga 100 kwa ajili ya kuboresha zaidi. Kwa hiyo ninafurahishwa na jambo hilo pia.
Watazamaji, habari njema ya huyu mama, kama alivyosema Pride imemsaidia, alitukaribisha kwake Singida, akatugharimia, tukaenda mpaka kwake. Ana bonge la mjumba pale Singida karibu na soko kuu, bonge la jumba na yani siwezi kuzungumza.
Hivi hivi watu wanaanza na Pride kidogo kidogo kama utani, lakini wale ambao wako serious na biashara Pride inawapeleka mbali. Yaani mpaka mama amebaki kwenye ndoa kwa ajili ya heshima na kupenda familia, lakini mwanamke akiwezeshwa anaweza. Na wale wanaume ambao wanapenda kuoa ili amsaidie mwanamke akijua kwamba mwanamke bila kuolewa hawezi, mama yuko vizuri na mume wake yuko vizuri, nyumbani kwao wako vizuri, Pride iko vizuri. Yani sina hata la kuongea. Jamani, asanteni sana watazamaji. Na baada ya kuona banda la Pride hao wajasiriamali, kama nilivyoahidi kwamba nitazungumza na mwenyekiti wa Pride Profesa William Lyakurwa, na sasa ndio tunakwenda kuzungumza naye.
Asante sana Pascal. Pride ina amini sana corporate governance structure, kwamba katika bodi ya aina yoyote ile kutumia good governance principles, kuna method ya rotation. Watu wengi wanaingia na wengine wanatoka, na maana ya kufanya hivyo ni kwamba kuna talent fulani fulani ambazo zinatafutwa katika community. Sasa talent zile sio lazima ziwepo kwenye guarantors. Sasa kila wakati unapofika guarantors wanaondoka kwa njia moja au nyingine, ndio wanaleta wale wengine. Ndio maana waliona kwamba mara ya kwanza kabisa aliyekuwa mwenyekiti wa Pride mwanzoni alikuwa Mzee Idi Simba, na baada ya hapo nikaja mimi. Ndio maana niko hapa sasa kama mwenyekiti wa Pride as part of kwanza kuendeleza Pride yenyewe iwe na good governance principles na vile vile kuleta talent into Pride ambayo itaweza kuipanusha na kuendeleza.
Yeah. Na inaonekana kwa sababu Pride inataka kupaa kabisa kwenda juu na kugeuka na kuwa na benki yake. Labda tuzungumze mengine mawili madogo madogo.
Ndio.
La kwanza kwenye mafanikio, unaweza ukaelezea vipi mafanikio makubwa ya Pride ambayo unasema bwana, jamani, kwa mafanikio ya sisi Pride tunajivunia sana?
Labda nianzie kwa tulipoanzia.
Ndio.
Wafadhili, kiasi cha fedha tulizopata kutoka kwa wafadhili chote kwa jumla kwa miaka 7 ya mwanzo ilikuwa dola milioni 5. Basi ndio tukaanza. Ilipomalizika ile mradi wa kwanza wa wafadhili ambaye ilikuwa mwaka 2001, tulikuwa na matawi 25 ya kufanya kazi na kiasi hicho cha fedha nilizokuambia. Leo tuna matawi 70 na agencies 18. Kwa hiyo outlet zote kwa jumla ni 88. Kwa maana hiyo basi Pride ilivyo ni ya tatu kwa nchi hii katika kusambaza huduma za kimabenki kwa nchi nzima, ukiacha NMB na CRDB ni Pride.
Watazamaji, hii ni habari kubwa sana. Kuna watu ambao hawajui na hawawezi kujua bila kuambiwa. Yaani kwa mfano watu wanaonaga majengo ya mabenki alafu wanajua kwamba labda ndio mabenki yameenea sana. Sasa kwa Tanzania ni kweli kabisa kwamba benki ya kwanza ni NMB ikifuatiwa na benki ya CRDB, lakini kumbe taasisi ya tatu ambayo inawafikia walengwa wengi zaidi na kuwapatia huduma za kifedha ni Pride. Na mkija Sabasaba kwenye banda la Pride mtakuta wananchi wengine wametoka vijijini kabisa, mtu ametoka Kasulu Kigoma, mtu ametoka Tabora huko ndani ndani kabisa, ana ile asali asili ameletwa na Pride. Kwa hiyo ina maana Pride inawafikia watu wengi zaidi kwa namna moja ama nyingine. Labda tukirudi kwako Profesa Lyakurwa, pamoja na mafanikio haya makubwa ambayo mmeyapata ya kuwafikia watu wengi zaidi, kila kwenye mafanikio hapakosi changamoto.
Naam, ndio. Sawa
Mna changamoto gani kubwa sasa? Kwa sababu sasa ina maana kwamba kama benki ya kwanza ni NMB alafu CRDB, Pride inatakiwa zamani sana mbona mmeshakuwa benki. Mnasubiri nini mpaka sasa?
sawa, asante sana Pascal. Kusema kweli tumekuwa na azma hiyo ya kuweza kujaribu kubadilisha Pride iwe Pride kama NGO, lakini iweze kuwa na ownership ya kibenki ili tuweze kuendeleza azma yetu ya kufikia watu wengi zaidi as part of the overall financial inclusion. Kuna financial inclusion yoyote general, lakini Pride want to play role kubwa zaidi. Kwa hiyo mazungumzo tulianza na yanaendelea na Benki Kuu kuhusu jinsi ya kutransform Pride into a microfinance bank.
Ili mambo niliyozungumzia awali ya kuweza kwamba tumepanuka, katika kupanuka huko kuna challenge zake, kwa sababu sisi Pride tuna operate kwa kutumia mikopo kutoka ndani na kutoka nje. Sasa unapoendesha benki kwa mikopo peke yake hauwezi. Benki ina mobilize resources katika deposit na nini. Sasa hatuna uwezo huo sisi, na tungependa tuende huko ili tuweze kupata fedha kwa njia ya urahisi zaidi, tuweze kupeleka mikopo yetu kwa wananchi wengi zaidi katika riba nafuu, kwa sababu unapokopa na wewe unakopesha, inabidi uweze kutoa riba, uweze kutoza riba ambayo itakuwezesha kulipa mikopo yako. Ni tofauti sana na mabenki ambayo yanatumia fedha ya watu walio deposit.
Na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Saba Saba na PPR kwa ajili ya televisheni ya TBC. TBC ndio ilikuwa TV yangu kuu inayoendeshea vipindi. Kwa hiyo shukrani za dhati za uongozi wa TBC. Sasa hivi TBC inaongozwa na Dr. Ayub Rioba. Huyu ni Dr. kijana mwana mapinduzi. Nashukuru timu ya management ya TBC, marketing team ya TBC na technical. Watazamaji, kuendesha kipindi leo kwa leo katoka leo sio mchezo. Kuna watu wengi wanafanya kazi bila kulala. Lakini pia nina ombi moja kwa televisheni na uongozi wa TBC. Kwa vile televisheni ya taifa TBC ni TV ya umma, inalipwa kwa fedha za Watanzania. Ningeshauri maonyesho kama haya, sio kila kitu lazima kuchaji pesa. Yaani baadhi ya vipindi viwe ni vipindi vya bure kabisa kwa ajili ya kusaidia taasisi za Kitanzania. Kwa mfano mimi nimeshindwa kuingia kwenye banda la Tanzania. Wale wajasiriamali wadogo wadogo wanakuwa hawaziwezi hizi pesa tunazozipanga. Kwa hiyo nashauri kwenye maonyesho yanayofuata tupange zile gharama za wale wakubwa wenye zile pesa za kulipa, alafu tuweke gharama fulani ndogo sana kwa wale wadogo kabisa ambao hawawezi kulipa. Kwa sababu package moja ya TBC kwa kuanzia inaanza na milioni 1. Sasa sio wengi wenye ile milioni 1, lakini nashukuru hata hivyo kwa sababu kazi nzuri imefanyika na TBC mmenipa airtime nzuri sana. Natoa shukrani kwa wale watazamaji wote wa TBC mliokuwa mkiangalia Saba Saba na PPR. Natoa shukrani kwa wale wa timu yangu ya PPR, uongozi wa Tantrade. Naitwa Pascal Mayalla, panapo majaliwa tukutane kwenye 88 na PPR. Asanteni na kwaherini. Karibuni tena katika kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi huu wa 7, ilikuwa iwe ndio siku ya mwisho wa maonyesho. Kwa hiyo wale ambao waliniangalia mimi jana, niliaga kwamba ndio kipindi cha mwisho jana, lakini leo asubuhi nimeambiwa maonyesho yameongezwa siku 2 tena. Yaani leo tarehe 8 maonyesho yanaendelea, kesho tarehe 9 maonyesho yanaendelea, kesho kutwa tarehe 10 maonyesho yanaendelea. Kwa hiyo kutokana na kuendelea kwa maonyesho haya, basi vipindi vya Saba Saba na PPR navyo vinaendelea mpaka itakapofikia ile karibu na mwisho wa maonyesho. Karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha Saba Saba na PPR kwa siku hii ya leo tarehe 8 mwezi huu wa 7, siku ambayo ndio ya mwisho wa maonyesho. Niko katika banda la Pride. Hili banda limefanya mambo makubwa na limeleta wajasiriamali wengi, lakini kipindi cha leo siendi kuzungumza na waonyeshaji bidhaa au wajasiriamali, bali leo nakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa taasisi hii ya Pride, Profesa William Lyakurwa. Kwa kuanzia tu tukamsikize mwenyekiti Profesa Lyakurwa akituelezea kwa kifupi historia ya Pride ilianzia wapi na sasa ikoje. Karibuni.
Pride ilianzishwa kwenye miaka ya 90 Ikieleweka kwamba kwa miaka ile azma ya serikali nyingi katika nchi za Kiafrika ni kuondoa umaskini. Na kuondoa umaskini njia mojawapo ni kuwezesha watu waweze kupata fedha za kufanyia biashara. Ikaonekana kutokana na Grameen Bank iliyokuwa huko Bangladesh ambayo ilifanya vizuri sana. Ikaonekana kwamba watu wa kima cha chini vile vile wanaweza kukopeshwa na kujiendeleza. Hapo hapo kulikuwa na shirika moja la Kimarekani ambalo lilikuwa limeanza katika is a voluntary service organization inaitwa, likaanza kutoa misaada ya aina hii kwa nchi zingine za Kiafrika na mojawapo ikiwa Kenya. Sasa wakawa sasa na nia ya kuendeleza ile lifike Tanzania. Ndio walipokuja mara ya kwanza, kuna bwana mmoja anaitwa Jonathan Campaign ndiye alikuja kwanza kuzungumza jinsi ya kuanzisha Pride Tanzania as part of Pride Africa. Kwa hiyo kuna Pride Africa, alafu hii ilikuwa iwe Pride Tanzania. Sasa unafahamu kuanzisha hizo hivi hivi huwezi, lazima utafute wafadhili wa kuweza kusaidia. Na wafadhili hawawezi kupatikana hivi hivi bila kuwa na uhusiano na wenyeji wa hapa. Ndio ikawa kwamba sawa, ufadhili ulipatikana. Wa kwanza kabisa kwa njia ya pilot kutoka NORAD, kiasi cha shilingi kama milioni 1.2. Lakini kuanzia ilibidi wawe na wafadhili wa Tanzania ambao ni guarantors wa hiyo. Hiyo wakatafutwa guarantors mwanzoni kabisa, na naweza nikawataja wa guarantors wa kwanza ambao alikuwa Mzee Idi Simba, alikuwa Bwana Salmon Odunga, Damas Dandi, marehemu Abdalla Kigoda, Mama Nsekela wakati akiwa head wa NGO moja hapa, na mwingine ni George Kahama. Wao ndio wafadhili wa kwanza. Sasa maana ya Pride ilipoanzishwa, ilianzishwa kama company guaranteed by guarantor, yani ni guarantors. Hao ndio guarantors wa kwanza.
Tunaita limited by guarantee.
Limited by guarantee, I'm sorry. Limited by guarantee. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wao wanakuwa kama guarantors in the event kwamba bank, Pride ingefilisika, wao watakuwa na jukumu la kuweza kutoa kiasi fulani cha pesa na wali guarantee kwa kiasi cha shilingi 20,000 kwa kila mmoja, kwamba ndio hiyo guarantee waliweza kutoa ili Pride ianzishwe kama Pride. Sasa wale guarantors wa kwanza ndio kwa maana ile ndio ilikuwa walianzisha kama bodi ya kwanza ya Pride, ndio walikuweko.
Na sasa kuna mabadiliko ya bodi au baadhi ya guarantors kama wengine hivi sasa wamefariki. Ikoje sasa hivi?
Asante sana Pascal. Pride ina amini sana corporate governance structure, kwamba katika bodi ya aina yoyote ile kutumia good governance principles, kuna method ya rotation. Watu wengi wanaingia na wengine wanatoka. Na maana ya kufanya hivyo ni kwamba kuna talent fulani fulani ambazo zinatafutwa katika community. Sasa talent zile sio lazima ziwekwe kwenye guarantors. Sasa kila wakati unapofika guarantors wanaondoka kwa njia moja au nyingine, ndio wanaleta wale wengine. Ndio maana waliona kwamba mara ya kwanza kabisa aliyekuwa mwenyekiti wa Pride mwanzoni alikuwa Mzee Idi Simba, na baada ya hapo nikaja mimi. Ndio maana niko hapa sasa kama mwenyekiti wa Pride as part of kwanza kuendeleza Pride yenyewe iwe na good governance principles na vile vile kuleta talent into Pride ambayo itaweza kuipanusha na kuendeleza.
Yeah. Na inaonekana sasa kwa sababu Pride inataka kupaa kabisa kwenda juu na kugeuka na kuwa na benki yake. Labda tuzungumze mengine mawili madogo madogo.
Ndio.
La kwanza kwenye mafanikio, unaweza ukaelezea vipi mafanikio makubwa ya Pride ambayo unasema bwana jamani, kwa mafanikio ya sisi Pride tunajivunia sana?
Labda nianzie kwa tulipoanzia.
Ndio.
Wafadhili, kiasi cha fedha tulizopata kutoka kwa wafadhili chote kwa jumla kwa miaka 7 ya mwanzo ilikuwa dola milioni 5.
Basi ndio tukaanza. Ilipomalizika ile mradi wa kwanza wa wafadhili ambayo ilikuwa mwaka 2001, tulikuwa na matawi 25 ya kufanya kazi na kiasi hicho cha fedha nilizokuambia. Leo tuna matawi 70 na agencies 18. Kwa hiyo outlet zote kwa jumla ni 88. Kwa maana hiyo basi, Pride ilivyo ni ya tatu kwa nchi hii katika kusambaza huduma za kimabenki kwa nchi nzima. Ukiacha NMB na CRDB ni Pride.
Watazamaji, hii ni habari kubwa sana. Kuna watu ambao hawajui na hawawezi kujua bila kuambiwa. Yaani kwa mfano watu wanaonaga majengo ya mabenki, alafu wanajua kwamba labda ndio mabenki yameenea sana. Sasa kwa Tanzania ni kweli kabisa kwamba benki ya kwanza ni NMB ikifuatiwa na benki ya CRDB, lakini kumbe taasisi ya tatu ambayo inawafikia walengwa wengi zaidi na kuwapatia huduma za kifedha ni Pride. Na mkija Sabasaba kwenye banda la Pride mtakuta wananchi wengine wametoka vijijini kabisa, mtu ametoka Kasulu Kigoma, mtu ametoka Tabora huko ndani ndani kabisa, ana ile asali asili ameletwa na Pride. Kwa hiyo ina maana Pride inawafikia watu wengi zaidi kwa namna moja ama nyingine. Labda tukirudi kwako Profesa Lyakurwa, pamoja na mafanikio haya makubwa ambayo mmeyapata ya kuwafikia watu wengi zaidi, kila kwenye mafanikio hapakosi changamoto.
Naam. Ndio. Sawa.
Mna changamoto gani kubwa sasa? Kwa sababu sasa ina maana kwamba kama benki ya kwanza ni NMB alafu CRDB, Pride inatakiwa zamani sana mwe mmeshakuwa benki. Mnasubiri nini mpaka sasa?
Kusema kweli tumekuwa na azma hiyo ya kuweza kujaribu kubadilisha Pride iwe Pride kama NGO, lakini iweze kuwa na ownership ya kibenki ili tuweze kuendeleza azma yetu ya kufikia watu wengi zaidi as part of the overall financial inclusion. Kuna financial inclusion yoyote general, lakini Pride want to play a role kubwa zaidi. Kwa hiyo mazungumzo tulianza na yanaendelea na Benki Kuu kuhusu jinsi ya kutransform Pride into a microfinance bank, ili mambo niliyozungumzia awali ya kuweza kwamba tumepanuka. Katika kupanuka huko kuna challenge zake, kwa sababu sisi Pride tuna operate kwa kutumia mikopo kutoka ndani na kutoka nje. Sasa unapoendesha benki kwa mikopo peke yake hauwezi. Benki ina mobilize resources katika deposit na nini. Sasa hatuna uwezo huo sisi, na tungependa tuende huko ili tuweze kupata fedha kwa njia ya urahisi zaidi, tuweze kupeleka mikopo yetu kwa wananchi wengi zaidi katika riba nafuu. Kwa sababu unapokopa na wewe unakopesha, inabidi uweze kutoa riba, uweze kutoza riba ambayo itakuwezesha kulipa mikopo yako. Ni tofauti sana na mabenki ambayo yanatumia fedha ya watu walio deposit.
Huyo ni mwenyekiti wa taasisi ya Pride Tanzania Profesa William Lyakurwa akizungumza mengi kuhusiana na taasisi ya Pride ambayo ndio inatufikisha mwisho wa kipindi hiki cha Saba Saba na PPR kwa siku hii ya leo ambao ni tarehe 8 mwezi huu wa 7 na ndio siku ya mwisho kabisa ya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Natumaini mmeweza kufaidika na kusikia mengi. Kufikia hapa basi na tumefikia mwisho kabisa, mwisho kabisa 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 wa mfululizo huu wa vipindi vya Saba Saba na PPR katika televisheni hii unayoiangalia. Kwa niaba ya Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade, wale washirika waliotangaza na mimi kupitia PPR, zile televisheni washirika ambao nimekuwa nikitangazia katika televisheni 5, tukianzia na TBC, ITV, Star TV, Channel 10 na Clouds TV. Natoa shukrani za pekee kwenu ninyi wapenzi watazamaji ambao mmekuwa ndio motivation ya sisi kuleta kipindi cha namna hii. Panapo majaliwa tukutane kwenye 88 na PPR. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, asanteni na kwaherini.